CCM inalea viongozi. Viongozi wa CCM hawaokotwi okotwi. Hawa wamelelewa na Chama cha Mapinduzi. Sasa nyie mnataka nini wana Segerea? CCM oye! Chagulieni Bonnah Ladislaus Kamoli. Piga makofi kwake.
Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa hapa, naitwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mgombea ubunge kutoka jimbo la Segerea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM oye! Kina mama oye! Ndugu zangu, kama mnavyonijua, nimekuwa mbunge wenu katika kipindi cha miaka 10. Mambo yote hapa madiwani wenzangu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi wameyaelezea kwamba jimbo letu la Segerea pamoja na mambo yote tulikuwa tuna matatizo ya miundombinu, na sisemi kwamba matatizo ya miundombinu yamekwisha, lakini tumeshayapatia dawa kama walivyosema wenzangu kwamba kwa sasa kwa miaka 5 tangu 2020 mpaka 2025, pamoja na kwamba TARURA wamefanya kazi kubwa pamoja na TANROADS, lakini tulikuwa tunapambania mradi wa DMDP. Na kama mnavyojua kwamba mradi wa DMDP sasa hivi ushafika jimbo letu la Segerea na barabara zimeshaanza kutengenezwa. Barabara ya Majumba Sita seminari, kupitia seminari mkandarasi yuko pale anaendelea na kazi. Lakini tuna barabara ya Kinyerezi Bonyokwa ambayo inakwenda Kimara, mkandarasi yuko kazini. Lakini tuna barabara ya Segerea Bonyokwa, mkandarasi yuko kazini. Lakini Tabata tuna barabara yetu ilikuwa inatusumbua kwa muda mrefu, barabara ya Mwananchi, na mkandarasi tayari yuko kazini na ameshabandika kibao. Wakandarasi wetu wa DMDP wengi wapo kwenye jimbo letu na tayari wameshakuja kusaini kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa jimbo la Segerea, ni kweli kwamba tumeteseka kwa muda mrefu, barabara zetu zilikuwa sio nzuri, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kututafutia pesa ili barabara zetu ziweze kujengwa. Tuna kata ambazo zina hali mbaya na tayari tumeshazipatia wakandarasi, ikiwemo kata ya Kimanga pamoja na kata ya Bonyokwa. Hizo ni kata ambazo hazina kabisa barabara. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana ndugu zangu, serikali iko inafanya kazi. Lakini jambo jingine ambalo tulikuwa nalo ambalo lilikuwa na shida sana ni kuhusiana na maji. Maji kwenye jimbo letu kuna mitaa ambayo yalikuwa inapatikana, nikimaanisha kata, mfano kata ya Kinyerezi, Bonyokwa pamoja na Segerea, maji yalikuwa ya shida. Lakini kwa sasa hivi ninavyoongea tayari maji yameshaanza kupatikana. Lakini tukiongelea swala la afya, jimbo letu la Segerea kwa muda wa miaka 5 tumehakikisha kwamba zahanati zilizokuwepo hapa sasa zimebadilishwa, zimekuwa vituo vya afya. Tuna kituo cha afya kata ya Segerea, tuna kituo cha afya kata ya Kinyerezi, lakini pia tuna kituo cha afya kata ya Kiwalani. CCM oye! Kwa mgeni rasmi, tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya katika miundombinu ya elimu. Jimbo letu la Segerea tulikuwa tuna shida, kata nyingi zilikuwa hazina sekondari, ikiwemo kata hii hapa ambayo sasa hivi tunaongelea. Na hatusemi kwamba sekondari ipo, sekondari inaonekana. Tumefanya kazi kubwa, tumeongeza madarasa, lakini pia tumeongeza miundombinu yote ya elimu katika jimbo la Segerea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Jambo lingine ambalo linatukabili Segerea, kina mama oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, tatizo kubwa liliopo Segerea ni kuhusiana na mikopo ya kina mama. Kuhusiana na mikopo ya kina mama, katika mikutano yangu mbalimbali ambayo nilikuwa nikifanya, inaonekana kina mama wengi hawajapata mikopo. Na hilo jambo limekuwa linawafanya kina mama wengi waweze kuchukia. Lakini kama ulivyoweza kuongea hapa, ni kweli mikopo yetu ilisimamishwa, lakini kwa sasa mikopo ipo. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama pamoja na vijana ambao walikuwa wanahangaika kwa kipindi kirefu kufuatilia mikopo, sasa mikopo imefunguliwa, na sisi pamoja na madiwani ambao wako wenzangu wanaonisaidia pamoja na madiwani wa viti maalum, tutahakikisha kina mama wanaweza kupata mikopo. CCM oye! Jambo lingine ambalo lilikuwa linatusumbua sana katika jimbo letu la Segerea ni kuhusiana na watu ambao wamepata misiba, ambao wanazuiwa maiti zao. Lakini tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, juzi wakati anazindua kampeni yake amesema kuanzia alivyozindua kampeni watu waruhusiwe kuchukua wapendwa wao. CCM oye! Samia oye! Watu waruhusiwe kuchukua wapendwa wao, kwa sababu ilikuwa mtu kama amefiwa na hajalipa basi anaambiwa asiweze kutoa mwili. Lakini Mheshimiwa Rais ameshasema watu waweze kuchukua wapendwa wao. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana na kukishukuru Chama cha Mapinduzi kuona kwamba hilo ni jambo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi. CCM oye! Segerea safi! Wangapi tutampa kura Dr. Samia? Wangapi tutawapa kura madiwani wetu? Wangapi mtanipa kura mimi Mama Sele?